Hii ndio wizara sisi tunavyojua na chini ya uongozi wako, ambako kama alivyosema Mheshimiwa Londo inagusa wananchi katika maisha ya kila siku, kila dakika. Na chini ya uongozi wako tunaamini kwamba, na dalili tumeziona, kwamba tutafika mbali na malengo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu yatafikiwa. Tayari mimi niseme kwa niaba ya wakuu wa mikoa ambao wote wanajua kwamba leo kuna kikao hiki hapa. Kwanza wanawashukuru sana sekta ya afya na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambazo zinafanyika mikoani, kwa sababu jamii yetu kuwa na utulivu ni kwa sababu timu hii kuna kazi kubwa wanafanya kila siku. Kunawezekana kukawa na changamoto, na ndio maisha ya kibinadamu, na mapungufu kwenye baadhi ya maeneo, lakini kwa vikao kama hivi ni dalili kwamba tunatambua na tuko tayari kuyafanyia kazi. Kwenye awamu ya sita kuna uwekezaji mkubwa kama ilivyotajwa. Kama wakuu wa mikoa ambao tunafanya kazi kwa karibu sana na hizi timu, nafikiri bado changamoto tuiweke kwenye rasilimali watu kwa maana ya idadi na ubora, na ukizingatia kwamba uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye miundombinu, kwa hiyo mahitaji yameongezeka sana ya rasilimali watu, lakini sekta yenyewe kwa unyeti wake si sekta ambayo inaweza kupata watu kwa haraka sana, kwa sababu mafunzo yake si ya haraka. Lakini vile vile mifumo ya kidijitali, kwa sababu sasa vifaa na vitu mbalimbali vimeongezeka sana, hakuna namna ambayo tunaweza kuendelea kusimamia mifumo yetu manually. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, huo ndio ushauri wetu na wito wetu, na tunaamini dalili zinaonekana kwenye hospitali zetu sasa. Vifaa ambavyo vilikuwa hakuna anayeamini kwamba vitakuwepo kwenye mifumo ya serikali vipo, na hata ukipata fursa, Mheshimiwa Waziri, ungepita kwenye baadhi ya maeneo tu hapa mkoani Arusha, ungeshuhudia wewe mwenyewe mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inafanya.
Ningependa kuweza kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, ni vyema mkahakikisha kwamba vituo vyote vya kutolea huduma za afya vilivyokamilika vinaanza kutoa huduma. Viko baadhi ya vituo vimekamilika, lakini tumeshuhudia bado huduma hazijaanza kutolewa. Ziko baadhi ya halmashauri vituo vimeendelea kukamilika, lakini juhudi za kuanza kutoa huduma tumeona hazifanyiki na vituo vinafikia hatua ya kuchakaa kabla ya kuanza kutoa huduma. Ni vyema kila mganga mkuu wa mkoa na halmashauri ahakikisha anatekeleza jukumu hili ipasavyo, na nipende tu kusema kwamba hiki ni moja ya kigezo tutakachokitumia kupima ufanisi na utendaji kazi wa waganga wetu wakuu wa mikoa pamoja na halmashauri. Aidha, ni vyema mkahakikisha kwamba mifumo iliyopo ikiwemo mfumo wa mama ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mwezi Aprili mwaka 2022, kuona ni namna gani unaendelea kutekelezwa kwa ufanisi. Mfumo huu wa rufaa wa dharura wa mama wote mmekuwa mkiona ni namna gani unafanya usafirishaji wa dharura wa kina mama wajawazito na watoto wachanga kutoka katika ngazi ya jamii kuja kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa kutumia magari ya kubebea wagonjwa ya serikali au ambulance na magari yanayomilikiwa na watu binafsi katika ngazi ya jamii. Nimearifiwa tayari mfumo huu wa mama umeendelea kusambaa katika mikoa 14 na lengo letu ni kuhakikisha kwamba inapofika mwezi Oktoba mwaka huu tutakuwa tumeweza kufika nchi nzima. Lengo la serikali ni kuendelea kuona ni namna gani tunapunguza vifo vya akina mama na watoto wachanga vitokanavyo na uzazi. Na kwenye hili niwapongeze sana mkoa wa Shinyanga ambao tumeona matokeo chanya. Ukiangalia katika upande wa vifo vya akina mama vimepungua kwa asilimia 38 na vifo vya watoto wachanga tumeshuhudia kwa takwimu wameweza kupunguza vifo kwa zaidi ya takriban asilimia 45. Ni imani yangu na mikoa mingine ile 14 ambayo tayari mama imeshaanza, basi na nyinyi mtaweza kusimamia na kuhakikisha kwamba tunaona kupitia mfumo huu tunapunguza vifo vya kina mama, lakini vile vile vifo vya watoto wachanga na changamoto zingine zinazotokana na kucheleweshewa kupata huduma. Kwa niendelee kutoa rai tutumie ipasavyo mfumo huu ili tuendelee kuokoa maisha ya kina mama wetu na watoto wetu wenye uhitaji wa huduma za dharura na kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.